But before we actually get into that conversation on whether or not these are kicks of a dying horse, we'd now like to cross over to our reporter, that is Abula Ahmed. Abula, from where you're at, what are the current updates? What are people saying about the current situation in the country?
Naam, Joy, nasikia mkizungumza kuhusiana na wasiwasi, lakini katika kaunti nambari 12, kaunti ya Meru, hapa tulipo kila kitu kishwari baada ya uchaguzi. Ni saa zaidi ya 12 baada ya uchaguzi hapo jana, na kama unavyoona tu katika eneo la Makutano ambalo ni eneo mojawapo liko katika eneo bunge la Imenti Kaskazini ama Imenti North, katika eneo hili lililo na maeneo bunge 9, na kila kitu kishwari hapa, shughuli zinaendelea kama kawaida kama zilivyokuwa siku chache kabla ya uchaguzi. Maduka ambayo yalikuwa yamefungwa hapo jana ili kupisha shughuli nzima uchaguzi yamefunguliwa. Wana bodaboda wanaendelea na shughuli yao kama kawaida, na pilka pilka zile za kila siku zinaendelea licha ya kuwa walikuwa na siku kubwa hapo jana. Asilimia 75 ya wapiga kura 702,480 bila shaka waliweza kupiga kura ili kuweza kuchagua viongozi kutoka juu hadi chini, na matokeo yanaendelea kuhesabiwa na kujumlisha hivi sasa. Baada ya kuhesabiwa hapo jana, yanaendelea kujumuishwa ili kujua nani atachukua wadhifa gani katika kuliongoza taifa hili tunaweza sema la kaunti ya Meru. Na kukudokezea tu ama kuelezea kuhusiana na matokeo ambao hivi sasa tumeyapata kuhusiana na ugavana. Kwanza na wadhifa wa ugavana ni kwamba Kiraitu Murungi ambaye bila shaka anao katika Imenti South anaongoza hivi sasa baada ya kuzoa jumla ya kura 275,288 baada ya vituo 1433 kuhesabiwa kati ya vituo 1473, ni asilimia 52.24, na anafuatwa na gavana hivi sasa katika eneo hili la kaunti ya Meru, namzungumzia Bwana Peter Gatirau Munya ambaye bila shaka alikuwa ndiye gavana, amekuwa gavana tangu mwaka 2013 akifuata akiwa na kura 225,013 ambao ni asilimia 42.7 ya watu wale waliopiga kura. Anafuatwa katika nambari ya tatu na Kilemi Mwiria ambaye bila shaka alikuwa nguzo muhimu, alikuwa katika uchaguzi wa mwaka 2013 alipitwa na kura 4,000 tu katika uchaguzi huo na gavana hivi sasa Bwana Peter Munya. Na katika kuwania kiti cha useneti ambaye anaongoza hivi sasa, kura bado hazijathibitiwa rasmi, lakini kulingana na zile kura ambazo zimejumuishwa na tume ya IEBC, Franklin Mithika Linturi ambaye alikuwa ni mbunge wa eneo la Igembe Kusini anaongoza hivi sasa akiwa na kura 300,000 ikiwa ni asilimia 57. Kwa hiyo kama nilivyosema, baada ya uchaguzi huo na baada ya wananchi kujua nani huenda akachukua hatamu za uongozi katika ugavana, useneti, MCA na pia katika ubunge, maeneo yote bunge matisa katika eneo hili la Meru, ni kwamba hali ni shwari, hakuna hali ya wasiwasi yote, watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwako Joy.
Asante sana, Abula Ahmed. That is him there reporting from Meru County. And